Da. Katika maisha haya gezi ambayo anisikia, usibishane na mwenye hela kama wewe huna hela, kwa sababu ukibishana na mwenye hela kama wewe huna hela utapata taabu sana. Au usije ukajichanganya ukatoka na videmu ambavyo wazazi wao wana hela afu vinasoma. Ukifungwa wewe, sijui ndugu yako gani atakuja kukukomboa. Hicho kitu amini, kwa sababu watu tulio wengi ni wapuuzi wa kutozingatia vigezo na masharti. Wewe ushaambiwa babake wa huyu hapa bwana ni waziri mkuu, ushaambiwa babake wa huyu hapa ni Mizengo Pinda, ushaambiwa babake wa huyu hapa ese ni nani sijui. Alafu wewe ndio unaenda kumtafuta binti wa huyo huyo mtu mkubwa. Shauri yako. Maisha yenyewe ya kwako, maisha yako yenyewe kama yangu mimi. Ugali chumvi tuendelee. Alafu wewe unajitoa ufahamu, unajua kabisa babako hana uwezo. Kenge kweli wewe. Yaani pakichafuka babako hana uwezo wa kuweka pawe pasafi, hana hela yoyote ile ya kumudu matatizo ambayo yatatokea hapo. Alafu unaenda unamtia mimba mtoto wa waziri mkuu. Utakuwa na kiti mamu wewe. Unafikiri moto utakao waka hapo utakuwa moto wa aina gani? Ina maana hapo patachafuka, patakuwa hapatoshi hapo. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Akiwa hasomi, mnaoana. Hata kubali umcheze, atadai umuoe. Lakini akiwa anasoma wewe ni ndani miaka 30. Babako sidhani kama ataweza kumudu moto wa mwenye hela au wa mwenye mihela. Sidhani kitu kama hicho. Ila tulio wengi tunachukuliaga hivi vitu kama utani. Asilimia kubwa tunachukulia kama utani kwamba utanifanya nini yule? Nakufanya nini yule wewe? Shauri yako. Ila kwa mtu mwenye akili zake timamu na anayefikiria nini maana ya maisha, hawezi na hajaribu hata siku hiyo, hata siku moja. Kwanza kabisa atapiga hesabu yeye kwao anashindia nini, alafu kwa nini aingie kwenye matatizo. Kwa hiyo utakuta akimuona hata akimuona hivi hamuulizii na wala hamfuatilii, ataachana na yeye, ataendelea busy na mambo yake mengine ya msingi ambayo yanaweza kumuingizia hela. Alafu kijana, mimi nitakuwa na maana sana ukiwa busy kutafuta hela kuliko ukiwa busy kutafuta matatizo yalikolala ili upoteze hela. Utakuwa na mambo ya ajabu sana. Mimi ndo nakwambia leo, siri ya maisha, komaa sana kutafuta hela. Usitafute matatizo yalikolala ili upoteze hela. Na walio wengi wana hiyo akili ya kutafuta matatizo yalikolala ili wapoteze hela. Wewe unajua kabisa huyu demu ni mwanafunzi, alafu unaenda kumtafuta na kiti mamu kabisa. Au unajua kabisa huyu ni mke wa mtu, alafu unataka kutoka naye kizembezembe tu. Utapoteza masikio yako hayo wewe. Kwa hiyo nataka nikushauri kitu kimoja guys. Ukitaka uone kama panachafuka, Mr. Panachafuka hapa. Ukitaka kuona kama panachafuka, hapasomeki. Toka na mwanafunzi afu mtie mimba afu babake awe na hela. Sijui wigo huo utachania wapi. Mimi ndo nakwambia hivi. Yaani sijui utachania wapi. Kwa sababu hilo kesi ambayo utakuwa nalo wewe. Yaani umetoka na mwanafunzi alafu huna hela. Wewe ni miaka 30 ndani panachafuka. Mimi nakwambia patachafuka hapo. Sijui utakimbilia wapi sijui. Na panachafukaga kweli. Tena sio kidogo, panachafukaga haswa. Hizo nyinyi mkiambiwaga jamani vitu hivi jamani muwe mnatulia, mnakuwaga kama hamuelewi kinachoendelea. Yaani mnakuwa kama hamuelewi kinachoendelea. Yaani mmeambiwa jamani mambo haya yapo. Mtafanya na mtawakuta. Mnakuwa kama hamuelewi. Naishangaa. Mimi nakufundisha huku najitibia kwa sababu nimeteguka mkono katika kuruka fence katika location ndo. Na video inakuja nilikuwa naruka ukuta. Kwa hiyo bahati mbaya imepita moja kwa moja kwenye mkono, nimepata injury kidogo, imeshtuka. Unajua mazoezi kufanya wavivu sisi. Mazoezi kufanya mpaka ukaambiwa na daktari, leo koma kufanya mazoezi la sivyo utachomoka. Unaanza kufanya mazoezi sasa, madhara yake ndo haya hapa. Kwa hiyo kwa wewe ambaye huna hela, nataka nikushauri kitu kimoja. Usipende sana kufanya vitu ambavyo vipo nje ya uwezo wako, kwa sababu utaingia hasara kubwa na ndugu zako watakuangalia tu, hawatakusaidia. Trust me my friend. Mimi nakwambia kitu ambacho kipo. G46 hapa naongea na wewe live. G46. Sina mambo mengi. Mimi nakwambia kitu ambacho kipo kwa sababu mimi nimeona sana. Yaani mtu unashindwa hata kwenda kununua hela ya kuchuia mkono huu upate matibabu yako kutoka hospitalini, alafu eti unaenda kufanya upumbavu kutoka na mwanafunzi. Ina kiti mama wewe kweli wewe.
Moto unaonekana wa ajabu sana. Kwa hiyo guys ambao mnanisikia, mimi nipenda kuambia kwamba kwa sisi ambao hatuna kitu tusipende kufanya upumbavu wa namna hiyo. Kwa sisi ambao hatuna tusipende kufanya upumbavu wa namna hiyo. Tena huo ni ujinga. Sababu ukuta kuna mzazi mwingine hataki kusimama mahakamani, hana cha kuongea, analia tu. Analia tu. Kwa sababu ameshaona kwamba hawezi kulipa. Au sio? Analia tu. Sasa mambo gani haya kwenda mahakamani wazazi wakaanza kulia mle ofisini au mahakamani? Kutiliana aibu. Alafu utakuta jitu lililofanya lina miaka 20, 22 na akili zako timamu kabisa na unajua hali ya kwenu kwamba economic ya kwenu haiko poa. Kwa hiyo wewe unaendelea kudidimiza kushusha uchumi aliotengeneza babako, wewe ndo unamalizia. Kama babako alikuwa anaanza kuinuka kiuchumi, basi wewe ndo unampiga teke, unamrudisha nyuma mazima. Umeelewa? Tuache jamani. Ukimwona mwanafunzi muogope kama moto vile. Mbona moto amsogeleai? Ina maana patachafuka. Sasa kama moto usogelee na unaogopa patachafuka, usogeleaje mambo kama hayo hapo hayo? Na wewe yaone kama moto usisogelee. Uzi wewe.